Aniwezesha huku salama, aniongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani mbali pake, akatoa damu yake nipone hatarini. Kweli mimi mwiwa mkubwa wa neema daima, wema wako unifunge zaidi kwako Bwana, ili nisifutwe tena kukuacha emponya, nitwalie moyo wangu uwe wako kamili.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutaweza kunyenyekea tuombe ili tuweze kumkaribisha mwalimu. Tunyenyekee. Tunaomba. Baba, ni asante kwa asubuhi njema. Asante pia zaidi kwa kipawa cha afya na zaidi ya zaidi, Mfalme, kwa kutuwezesha kufika hapa ili Baba tukaweze kusikia kutoka kwako. Mfalme, sisi ni watenda dhambi, tunaomba utusafi na damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika Kalvari, ili Baba tukaweze kutakasika na zaidi tukaweze kuja zaidi na zaidi baada ya siku baada ya ile nyingine karibu na wewe Mfalme. Baba, tunamkabidhi mwalimu mikononi mwako, msamehe dhambi Baba, mtakase kwa kaa lako takatifu kutoka madhabahu yako Baba, ambayo hayana waa, ili Baba anapoendelea kutunenea tukaweze kunufaika sisi si tu, bali pia majirani, maana hilo ndilo ombi letu kupitia Kristo Yesu, tuomba na kuamini. Wangapi pamoja nami tunajumuika kumkaribisha mwalimu? Nashukuru. Karibu mwalimu.
Haya, Bwana asifiwe.
Amen.
Ni asubuhi tena, ni mapema sana na tunahitajika, tunajua kwamba neema za Mungu huwa inaongezwa kila asubuhi. Wengi wetu huwa tunasahau kuomba, na ukiamka kuna mambo mengi pale huku na huku yanaweza tendeka during the day. Wakati wa mchana huwa Mungu anahitajika kukumbukwa. Ukiangalia Proverbs ngapi? 3:6 inasema umkiri Mungu siku zote, saa zote unamkiri. Sawa?
Naam.
Haya, yote ni kuhimiza tu. Nataka kuzungumzia jambo ambalo huwa ni tatanishi katika imani ya Mkristo. Wayahudi ndio leseni yetu. Imani ya Wayahudi leo ndio leseni yetu. Tukiangalia historia ya Wayahudi na historia ya wana Waadventista inafanana. Aje? Tuende katika kitabu ya Luka, kitabu ya Luka 4 kwanza na 31, 4:31, Luke 4:31.
Luka 4:31, pumzi ya Mwenyezi Mungu inasema, akashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akifundisha siku ya Sabato.
Inasema ehe, Alikuwa anafundisha, kufundisha siku ya haya.
Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake.
Sasa walishangaa kwa mafundisho. Sasa kuna tofauti. Sasa I think kuna mtu anaweza tusaidia kwa kitabu ambacho inaitwa Christ Object Lesson. Uko nayo? Tayarisha. Haya, alikuwa anafundisha siku ya Sabato na watu wakashangaa kwa mafundisho. Kuna tofauti kati ya mafundisho ya Yesu. Nauliza swali, ni nani alikuwa ameteremka akienda kanisani? Huyo ni nani anazungumziwa?
Yesu.
Yesu. Na watu wagani wakashangaa? Wayahudi, si ndio? Sasa swali, Wayahudi walikuwa wanafundisha yanayoeleweka jinsi Yesu alikuwa anafundisha?
La.
La, because walikuwa wanashangaa. Endelea usikie.
Haya. Inazidi kusema.
Aha.
Aha. Ilikuwa ngapi ile mwalimu nikumbushe?
Ilikuwa 31 sasa.
Ilikuwa 31.
Ndio.
Akashuka mpaka Kapernaumu mji wa Galilaya, akawa akifundisha siku ya Sabato.
Ehe.
Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo.
Neno lake ilikuwa na tunataka kusikia sermon ya Yesu.
Uwezo.
Sermon ya Yesu ilikuwa ni mchezo. Ilikuwa ni sermon ya kufundisha. Na unapofundisha kuna swala la symbols na types. Umetayarisha Christ Object COL.
Siwe. Kurasa ngapi mwalimu?
Haya, ngoja sasa. Haya. Alipokuwa anafundisha alitumia types na symbol. Na siku ya leo tunapofundisha tunatumia Jews na tunatumia Seventh Day Adventist. Walikuwa na sheria 10, wa Adventist wako na sheria 10. Walikuwa na maandiko, maandishi ya manabii. Waadventista pia wako na roho ya unabii kwa wingi sana, si ndio?
Naam.
Haya, ukiangalia system yao na system ya Waadventista ilikuwa based on prophecy. Hawa pia system yao iko based on prophecy, unabii.
Unabii.
Wote wanaenda kwa kalenda, wanaishi katika kalenda ya unabii wote. 1844 hawa ilikuwa ni kumkaribisha Yesu azaliwe, jinsi tulivyosoma jana usiku. Yesu alikuwa anazaliwa wapi? Yerusalemu, si ndio?
Naam.
Waadventista, ujumbe wa malaika watatu inamkaribisha Yesu mara ya ngapi?
Ya pili.
Inamkaribisha, yani watu wanaandaliwa ili kumkaribisha kama wamejiandaa. Sawa?
Naam.
Haya, tuendelee usikie sasa mafundisho ya Yesu sasa.
33 inasema, na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu akisema, "Acha, tuna nini nawe?"
Tuende. Aha. Haya, sikia. Roho chafu, pepo chafu wanataka kumfanyaje? Kumjua yeye ni nani, si ndio?
Naam.
Watakujua yeye ni nani. Foundation ya ujumbe ya Ukristo ni kutambulisha kwa Yesu kwamba yeye ni mwana wa First thing, ujumbe unapoanza, hiyo ndio foundation ya kanisa.
Mungu.
Ukisikia tu study watu wanaanza kuargue Yesu ni nani? Nauliza swali. Wakati Yesu alikuwa anauliza wanafunzi wake, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Nauliza swali. Ilikuwa ni wakati anamaliza kazi ama anaanza?
Wakati anaanza.
For sure. Fikiria vizuri. Alikuwa anamaliza ama anaanza? Alikuwa anamaliza. Na ukienda kwa 45th chapter, chapter 45 ya Desire of Ages, inazungumzia hiyo swali. Nanyi mnasema mimi ni nani? Kwanza anasema Yesu aliwaondoa Yerusalemu moja kwa moja, akawapeleka nje, wakaketi pahali kuna idolatry, miungu mbalimbali. Akasimama hapo katikati, kuna miungu ya Zeus ako pale, kuna Phoenician gods wako pale, miungu mbalimbali. Sawa, unawajua?
Naam.
Yesu pia akasimama pale. Nanyi mnasema mimi ni nani? Unajua mahali inaitwa Filipi, Caesarea of Philippi, unapajua?
Naam.
Hapo ndio alisimama nao akiwauliza, nanyi mnasema mimi ni nani? Kwanza Desire of Ages na describe inasema aliwaondoa baina katikati ya Sanhedrin, wale ambao watafanya kazi yake isisimame. Sasa akaanza kuwafunulia. Kuna kitu inaitwa kufunua. Sawa? Sio kila mtu ataelewa Yesu ni nani.
Naam.
Sasa usikie mafundisho ya Yesu iliyowashangaza. Kwanza mapepo wanagundua yeye ni mwana wa aliye hai, aliyetusikia.
Yesu wa Nazareti, umekuja kutuangamiza?
Yesu wa Nazareti, umekuja kutu. Hiyo ndio kazi yake kwa mashetani.
Angamiza
Sikia?
na kujua u nani mtakatifu wa Mungu.
Nani? Unasema mimi nani? Sawa?
Naam.
Haya, shetani naye anasema nakujua. Alafu
Yesu akamkemea akisema, Kinywa mtoke.
Ehe.
Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno.
Haya, endelea.
Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, ni neno gani hili?
Ehe. Eh.
Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka. Habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile.
Haya, nipe habari sasa.
38 nasema, akatoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simoni.
Eh. Twende. Eh.
Naye mkewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa ameshikwa na homa kali, wakamuomba kwa ajili yake.
Eh.
Akasimama karibu naye
Haya, nataka kabla ufike hapo sasa, nataka tupige hatua, turudi nyuma kidogo, sawa? Ni nini kiliendelea pale?
Naam.
Enda 19, sawa? Takutegemea.
4:19 Luka
Sawa, 19 sasa. Usikie fundisho yake sasa.
inasema, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Sawa? Twende.
20 nasema, akakifungua chuo, akamrudishia mtumishi akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho.
Akafungua chuo. Haya, sikia, Yesu ametangaza kwamba amekuja kufanya nini? Amekuja kutangaza, hajakuja kutimiza. Hebu turudi nyuma kwanza, 18.
Haya, 18 inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Ehe. Ehe. Kuwahubiri maskini, si matajiri. Maskini nini?
Maskini habari njema.
Twende.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, kutangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Kufanya nini? Kutangaza. Acha niulize swali. Mtu akitangaza, amewafungulia?
Bado.
Ametangaza, si ndio?
Naam.
Baada ya kutangaza, watu wapate kuwa habari kwamba watafunguliwa. Sawa?
Naam.
Endelee.
Na vipofu kupata kuona tena,
Amekuja kutangaza kwamba vipofu wataona. Twende.
kuwaacha huru waliosetwa.
Haya, pia amekuja kutangaza kwamba atawafanya huru waliofanywa ni kutangaza.
Waliosetwa.
Na hiyo kazi ilianza 1844.
Naam.
Can you imagine? Seventh Adventist tumepewa ujumbe ambao Yesu alianzisha, na wakati anatangaza anakufa, kanisa yake inaingia dark ages, sawa?
Naam.
Mapigo, si mapigo, inaitwa captivity ama papal supremacy inaisha 1798.
8.
Kanisa inajiandaa 46 years, miaka 46. Ikifika 1844 hiyo kazi inaanza kuwekwa kwa utimilifu. Vipofu wanafaa kuona, lakini Laodicea anabaki kipofu.
Kipofu
Wale ambao wamefungwa wanafaa kujitayarisha kufunguliwa. Ni wanaona inakuja kufunga.
kufungwa.
Hivyo tu. Haya, sikia, endelea.
19 inasema, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Amekuja kutangaza mwaka ambayo tumekubaliwa. Netu anakuja kutangaza wakati wa neema. Sawa?
Naam.
Tukubalike. Can you imagine? Amekuja kutangaza si kutufanya tukubalike, lakini kutangaza ukiingia utakubalika.
Unakubalika.
Twende.
20 nasema, akakifungua chuo, akamrudishia mtumishi akaketi.
Aha. Akafunga. Kwanza tunaambiwa Yesu wakati alipoingia hekaluni, hiyo sinagogi, hakukuwa na mtu wa kusoma. Yaani Mungu alifanya mambo yaende hivyo. Hakukuwa na mtu wa kusoma. Yeye alipewa kichuo. Yakafunga Isaya 61. Endelea usikie. Sawa, ameirudisha. Akaanza kutoa sawa. Ehe.
Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho.
Watu walishangaa. Amezungumza na neema mwingi katika mafundisho. Sikia? Katika usomaji. Sasa nataka kufundisha, sikia.
Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Haya, si ujumbe wa kubembeleza sasa. Sasa usikie. Yesu hapo anatoa ujumbe ya kubembeleza mtu. Statement ya kwanza anasema hii maandiko imetimia kwa macho yenu. Wakamwangalia tena. Endelea, dakika ngapi? Safi.
Wakamshuhudia wote wakiyastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu?
Twende. Twende.
Akawaambia,
Hao wanamuona ni mwana wa Lakini mwishowe mashetani wale wanaitwaje? Pepo chafu wanamjua.
Demons.
Sawa?
Naam.
Sasa binadamu wanafaa kumtambua, lakini walikosa kumtambua. Pepo chafu wakatutambua. Endelee.
Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii.
Haya, si ujumbe wa kubembeleza. Wakati Yesu anapokuja kwa system, anaanza kufanya division. Anaweka laini. Wakati nakuja mtasema aje? Soma.
Hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako.
Mtaniambia hii methali.
Mambo yote tuliyosikia kwamba yametendeka Kapernaumu, yatendeka na hapa pia katika nchi yako mwenyewe.
Hiyo ni dhihaki, wanamdhihaki. Sawa?
Naam.
Ako na roho ya unabii, ameanza. Wakati nakuja mtasema hivi. Anawazungumza kinywa, anazungumza na moyo yao. Speaks to their hearts. Azungumzi nao vile anaona moyo yao juu. Hawajaelewa maandiko. Sasa anazungumza jinsi ya wale ambao hawajaelewa maandiko watatenda. Hivi ndio venye pia unafaa ujielewe, uelewe maandiko. Unaposoma maandiko unafaa kujua mtu asipoelewa hiyo maandiko na unayosoma atabehave aje, atakuwa na tabia gani? Sasa hizo ndio tabia Yesu anaonyesha. Hiyo ndio results. Two classes of people ina develop. Wakati Adam anamfundisha Kain na Habili, Kain anakataa, Habili anakubali. Kain anageuka muuaji. Twende.
24 nasema, akasema, amin nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe.
Akasema amina, nawaambia kwamba. Haya, maliza sasa.
Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya,
Sasa akaanza fundisho ya types na antitypes. Anachukua Elijah, anachukua Elisha na yeye mwenyewe anajiweka hapo mara tatu. Onyo, twende.
wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6,
Kwanza kulikuwa na wajane na mbingu zikafungwa, kuna mvua na kulikuwa na wajane. Wapi? Israeli. Sikia.
njaa kuu ikaingia nchi nzima, wala Eliya hakutumwa kwa mmoja wapo,
Elijah ama Eliya hakutumwa Israeli. Israeli hakutumwa Israeli, lakini
ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni.
akatumwa kwa mjane mwingine mwenye alikuwa nje ya Israeli. Twende.
Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu.
Haya, sikia.
Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo.
Yaani hajawaambia kwamba nyinyi ni watu wabaya. Amefanya tu fundisho, study, akatulia.
Conviction.
Wakaanza hapo kazi yao ya kutoamini. Ingia hapo kwa Christ Object Lesson 141. COL 141.
Paragraph
Hebu anza na hiyo 1 tusikie.
COL 141.
Yaani mafundisho ya Yesu ni kucompare systems zilizoasi. Unachukua system ya wakati wa Elijah, system ya wakati wa Elisha. Wakati wa Elijah ilikuwa ni ukame, mvua, kukosa mvua. Wakati wa Elisha anatoa fundisho ya uponyaji. Sawa?
Naam.
Mvua, uponyaji, alafu yake. Utasikia yake. Tuendelee kusikia.
COL 141.1 nasema, but the selfish neighbor in the parable does not represent the character of God.
Hebu enda hiyo next paragraph.
Christ declares, ask and it shall be given, seek and it shall find.
Acha nikutafutie hiyo quotation kidogo tu. Samahani, ilikuwa ni 104. Hii hapa. Hii inasema a man might pass over. Napenda hiyo quotation 104 paragraph 104 si 104.
Ni 104.4. Inasema hivi.
104.4 Christ Object Lesson.
Naam.
Sikia. What they messed in interpreting the Bible. Aje, sikia.
A man might pass over the place where treasure has been Has been concealed.
Ehe, yaani binadamu, mwanamume, mtu anaweza pita pahali kuna nini?
Kuna dhamana ambayo imefichwa.
Imefichwa chini ya mti.
In dire necessity, he might sit down to rest at the foot of a tree,
Na kwa kuwa ni mtu wa kutaka, mtu wa vitu, anatafuta vitu na akae chini kwa kuchoka, kumbe kuna dhamani pale chini. Twende.
not knowing of the riches hidden at its roots.
Hajui kwamba kuna kitu imefichwa pale chini.
So it was with the Jews.
Basi ilikuwa ni kama Wayahudi.
As a golden treasure, truth had been entrusted to the Hebrew people.
Kweli ilikuwa imefichwa kwa Wayahudi kama kitu ya dhamani.
The Jewish economy bearing the signature of heaven
Ekonomi ya Wayahudi ilikuwa na signature, yaani ilikuwa imeundwa kutoka mbingu. Sikia.
had been instituted by Christ himself
Yaani Yesu mwenyewe ambaye anawazungumzia ndiye aliitengeneza. Ehe.
in types and symbols, mifano na mafumbo.
Kutumia types, mifano na symbol, mafumbo.
The great truths of redemption were veiled.
Alificha, alifunika kweli zote za ukombozi. Sikia, sasa anawafundisha vile alizificha.
Yet when Christ came, the Jews did not recognize him
Yesu alipokuja hawakumtambua
to whom all these symbols pointed.
yule ambaye mafumbo yote yanamfundisha yeye. Unaona?
Naam.
Ni kumtambua. Unajua kama wakati kama huu Waadventista hawatambui hata kama hadi umfundishe nini. System leadership, wale ambao walikaa chini wakasikizana wakaandika vitabu ambao zina control system. Hiyo kitu walifanya pale kwa meza kuandika vitabu ambayo yana control system. Hiyo ni ushahidi kwamba wameandika na wakakubaliana, na hao ni washahidi, witnesses. Hiyo ni dhambi ya system. Dhambi ya system haiwezi badilika. Hiyo dhambi haiwezi ombewa, na ni dhambi haiwezi ombea mtu hapo, ni kumhubiria. Kitoka sasa unaweza muombea.
Amina.
Sikia.
Inazidi kusema, they had the word of God in their hands,
Walikuwa na neno ya Mungu kwa mkono,
but the tradition which had been handed down from generation to generation
lakini mafundisho ya mapokeo yaliyopokelewa kizazi baada ya kizazi
and the human interpretation of the scriptures
na kuelewa kwa maandiko kibinadamu.
hid from them the truth as it is in Jesus.
Umeona kitu ambacho inafanya uelewe Biblia ya kwanza ni nini?
Ni kutafsiri Biblia kimawazo ya kibinadamu.
Ya kwanza ni mapokeo, ya pili ni kutafsiri kibinadamu. Unaelewa?
Naam.
Ya kwanza ni mapokeo. Sawa?
Naam.
Vile muda pia imeisha, sasa tungeelewa mapokeo yana dhamana gani mbele ya, yaani ni value, iko na value gani mbele ya Mungu. Ndio chukizo kubwa ilifanya Yohana kulia. Alilia. Ukiona kwa Revelation, Ufunuo ni 4, Yohana anamuona mwanakondoo. Kabla muone mwanakondoo, anamuona aliyeketi katika kiti cha enzi, ana kitabu ambayo iko na muhuri ngapi?
7.
Sawa. Na akaona muhuri ni ngumu kufunguliwa, akalia. Sawa?
Naam.
Jinsi ya kufungua muhuri, hizo ni symbols na types. Binadamu hataelewa juu ako na mapokeo mingi kwa akili. Akiona akisema, nami nikaona malaika mwingine amepewa kitasa. Sawa?
Naam.
Mtu akaanza kufikiria ati siku za mwisho wataona malaika wanatembea na vitasa. Mimi najua vitasa ndio watakuwa wanabeba. Unaona? Ni mapokeo.
Naam.
Hawezi elewa mambo ya kibingu kabisa. Yohana akalia kabisa, lakini akaambiwa nani amefaulu kuyafungua muhuri?
Yesu.
Yesu. Kwa nini? Alikuja akatangaza siku za mwaka ya kukubalika, si ndio?
Naam.
Mwaka ya kukubalika, acceptable year. Yaani kwamba utakubalika hivyo hivyo na usaidiwe kiroho, ufunuliwe kiakili. Tumalize na Wakorintho wa kwanza 2 mstari ile ni ya 14. Msikie. Mapokeo. Mapokeo inafanya Biblia inajifunga. Hautaelewa, utafundisha mapokeo ukitoa maandiko. Sikia?
Wakorintho ni wa pili 2:14. Inasema hivi, ila Mungu ashukuriwe Anayetangulizia daima
Hiyo ni Wakorintho wa kwanza ama pili?
ni wa kwanza, ni wa kwanza. Anza mwalimu.
First Corinthians chapter 2.
Inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 1:2-14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu,
Ukiwa kiasili naturally hawezi pokea mambo ya Mungu. Kwa nini?
maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya Roho.
Ni upuzi. Haya, tuombe sana wakati tuko katika makambi hii, tuelewe mambo ya kiroho kutumia wakati tunaposoma mambo ya symbols na types, mifano, sawa, yote tuyaelewe na tuzielewe jinsi zinavyotimilizwa ndani ya maisha yetu.
Naam.
Ningeomba kwamba tumalizie hapo. Swali uweke maswali, unaandika mahali. Musa aliambiwa akuje na mawe. Isaya aliambiwa afungue kitabu, aandike kwa kitabu. Jeremiah aliambiwa akuje na scroll, aandike, aingize kwa chupa, aweke katika, aizike mahali karibu na river. Ezekieli pia akaambiwa kule Kongo. Sasa wewe hautaki kutumia kalamu na karatasi kwa nini? Sawa?
Naam.
Wale watu tu waliishi kabla ya Noa ndio wako na vitabu. Sasa ukifikiria Mungu alileta vitabu kwa kusudi bila kuwa na kusudi, basi umekosea. Yaani wakati unaona kabla Noa hakukuwa na vitabu, hii Biblia ndio sasa imenakiliwa kama historia ambayo iko na accuracy, yaani iko so accurate ya kunakili historia ya binadamu. Baada ya Biblia vitabu vikaanza kuenda katika mkondo ambayo inafaa. Biblia tu ndio ilileta historia. Moses alikuwa historia wa kwanza, muhistoria wa kwanza, first historian. Sawa? Sasa to make sure unaandika swali pale, kitu kiibuka kwa akili hujui itapotea. Andike. Wale watu wa Noa, wale ndio walikuwa na vitu kwa akili bila kupotea. Akifundishwa saa hii anakaa nao miaka ngapi?
Miaka kama 800 900 huko.
800, hawezi sahau. Atupige magoti na tuombe. Our kind and most everlasting Father, we thank you so much for this blessed camp meeting 2023 at Meru. We are asking that you may put away that which is evil and that which is apostate. Lord, we ask that we may be accepted before you, because you came to proclaim these years that are right now fulfilling before us. We are asking that at this point we may be blessed of heaven, and that every morning your grace is renewed, and every time your servants are calling upon thee and you will hear them. We are asking that, Lord, you may fill our minds with the truth, and your truth we may agitate us and quicken us, and that the Son of Man, who is a quickening spirit, he may quicken our minds and live in our hearts, and that we may be the comforter of one another, saying, believe me also, for these things our Father has said. Lord, we want to proclaim the promises that you have given us. We want to claim them. We want to claim them and cling unto your promises, Lord. We believe that you have given us strength and you have given us that which we need when we need at the emergency hour. Lord, bless us and bless them that are sick all over the world, those that are true and faithful in the mysteries that you have given into heaven, given from heaven. We ask that you may proclaim them that are bound in chains of Satan, that they may be free, Lord. Give us strength that we may find healing at the feet of Jesus. Oh Lord, we commit in the same voice and the same thoughts our brethren, Frank and his other brethren. His brethren, Francis Otuno and his other brother, Joel Ram. We ask that you may heal them and that they may find healing in due season, that we may find refreshing from their lips, that when they shall speak, that they may not speak of themselves, but thou who liveth in all hearts may speak unto them. We ask that you may convert us this morning, continue converting us throughout the day, as your servants will be coming. We thank you for our brother Ndasha Rao. We also pray for them that are on their way. We know that the brotherly union will be strengthened, and this doctrine Will be manifest when you have told us that we be one as you are one with your Son and with your people who will join in the last great day before your people are plunged into great trouble, time of trouble. We ask that as that time comes, we may be prepared. We may know how to prepare and know how to claim your promises. Lord, we know you have established this earth and you have the program for this earth. We will not fear, we will not tremble. We know you are with us and we believe even through Jesus Christ, your beloved Son Jesus. Amen.
Amen.
Niko na furaha kuona siku hii ya leo na pia namshukuru Mungu.